Good. Yes. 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 Good. Well done. Good. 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 Bravo. Bravo. Finish.
Baada ya mchezaji wa klabu ya Young Africans, namzungumzia AUCHO, baada ya kupata majeraha kwamba kulikuwa na uvumi kwamba baada ya kuwa majeraha yake kuonekana kama ni makubwa, kwa hiyo kuna uwezekano wa kukaa miezi kadhaa nje ya uwanja. Nazungumzia miezi ambayo ilikuwa inavuma sana, ni kwamba ilikadiriwa kwamba huenda angekaa miezi miwili au mitatu kutokana na kupata maumivu au kupata majeraha makubwa katika goti. Sasa kuna taarifa njema naweza kusema kwa mashabiki wa klabu ya Yanga baada ya kuonekana mchezaji huyo, anamzungumzia AUCHO, kujumuika na wenzake katika mazoezi na anaonekana anaendelea vizuri na inaonyesha kwamba tayari yuko tayari kwa ajili ya kuumana au kucheza katika mechi ambayo inatarajiwa kuchezwa hapo tarehe 30, nazungumzia Jumamosi hii na klabu ya Mamelodi Sundowns kutoka South Africa. Sasa kumekuwa tunaweza kusema kwamba kama ni surprise kubwa hususan kwa mashabiki wa Yanga ambao walikuwa na wasiwasi na klabu pia kwa ujumla kwamba huenda mchezaji wao ambaye ni muhimu ambaye ameonekana akiwa na wakati mzuri sana pindi klabu ya Yanga inavyokuwa ipo kwenye form au inavyokuwa kwenye ubora, basi huwezi kumkosa katika kikosi hicho AUCHO. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hii ni habari njema, pia huenda ikawa habari mbaya zaidi kwa klabu ya Mamelodi Sundowns kwa sababu tayari watakuwa na kibarua kizito cha kumkaba au kukabana na wachezaji ambao ni muhimu katika klabu ya Yanga na miongoni mwa wachezaji kama AUCHO. Kwa hiyo miongoni mwa wachezaji ambao wenye umuhimu katika kikosi cha Yanga huwezi ukakosa kumtaja AUCHO kwa sababu ukiangalia namna anavyocheza uwanjani, namna timu inavyokuwa imezidiwa na namna anavyoweza kuwapa spirit wachezaji wenzake pale wanavyokuwa hawapo kwenye mfumo, unaweza kusema kwamba wanavyokuwa wamepoteana. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa anatengeneza ile hali ya timu au utimu katika kila mchezaji mmoja mmoja kuhakikisha kwamba anakuwa na spirit ya mchezo. Namaanisha kwamba anakuwa na spirit ya mchezo kutokana na namna ambavyo anavyobadilisha mchezo pindi AUCHO anavyoamua kwamba mchezo uwe katika namna gani. Kwa hiyo naweza kusema kwamba AUCHO ukiachana na maelekezo ya mwalimu ambapo atakuwa ambayo anakuwa kapewa, huwa anakuwa na kitu ambacho cha ziada. Mara nyingi hata makocha wenyewe huwa wanajiuliza sana kutokana na uwezo wake binafsi ambao anaweza akabadilisha mfumo wa kwenye timu. Namaanisha kwamba sio mfumo ambao kocha anakuwa kamuelekeza, lakini kuna kitu kile ambacho kocha akamuelekeza, basi anakiongezea kitu kingine kipya ili kuleta ubora zaidi. Namaanisha kwamba kwa kile ambacho kaelekezwa na mwalimu wake, basi kwenye uwanja anakiongezea na kitu kingine ili kiwe na ubora zaidi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba AUCHO ni mchezaji ambaye mwenye uwezo binafsi kwa kweli, kwa sababu ukiangalia hata mechi ambayo Yanga walicheza na Azam FC kulikuwa kuna mapungufu sana katika namba ambayo alikuwa anaicheza AUCHO kutokana na kwamba mechi hiyo hakuicheza. Kwa hiyo kulionekana kwamba kuna pengo lake ambalo lilionekana pale kutokana na timu namna ilivyokuwa inacheza na namna tunavyomjua AUCHO. Mara nyingi timu ikiwa imezidiwa au hajazidiwa, anajua namna gani wachezaji wenzake akawakumbusha wacheze katika mfumo upi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kama ni hivyo basi ni habari njema kwa wananchi, na nadhani hiki kitakuwa ni kitu kizuri hususan kwa klabu ya Young Africans. Sasa kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, pia usisahau kutani on.